Karibu tena katika darasa pendwa kabisa la simulizi na ushauri wa mapenzi. Na leo katika ushauri wa mapenzi nakuletea kisa hiki hapa, kisa ambacho na imani kama utakisikiliza hadi mwisho basi kuna kitu kikubwa sana utajifunza katika maisha yako. Kisa kinatoka kwa huyu dada, anasema hivi: mimi ni binti wa miaka 25. Ni binti ambaye nina mtoto mmoja na kiuwezo familia yetu ni ya kawaida sana. Mtoto wangu ana miaka 4 na ni mtoto ambaye ninamlea mimi mwenyewe, kwa maana namhangaikia kuanzia kula, pa kulala, ameanza shule, gharama zote napambania mimi mwenyewe. Sasa kutokana na ugumu huu wa maisha na baba mtoto kunikimbia, basi nikajikuta ni mwanamke ambaye wakati mwingine nakuwa rahisi zaidi kushawishika na wanaume kwa lengo la kupata chochote. Sasa siku moja nikakutana na mbaba mmoja ambaye ana heshima zake, baba ambaye yeye kidogo kimaisha yuko vizuri. Alinitongoza na akahitaji kwamba niwe mke wake. Mimi nilimkubalia kutokana na jinsi ambavyo alijieleza, basi nikaona yawezekana ni chaguo zuri. Aliweza kunipa ahadi ya kunibeba mimi pamoja na mwanangu, na kweli baada ya muda fulani akahitajia niende kuishi sehemu ambayo yeye anaishi. Ilikuwa ngumu sana kufanya maamuzi ya haraka, lakini nikaona haina namna, kwa kuwa nia yake ni njema, basi nami nikatamani au nikapenda tu niende nikaanze naye maisha. Nikamchukua mtoto nikamwacha nyumbani kwa wazee, nikaenda kwa mwanamme huyu. Tukaishi vizuri kiukweli miezi miwili mitatu, lakini siku moja kitu ambacho kimeushangaza na kunipanikisha zaidi ni kwamba niligundua katika begi yake huyu mpenzi wangu kulikuwa kuna vidonge fulani hivi vya ARV. Maana yake ni kwamba mtu huyu alikuwa ameathirika, lakini haijawahi kutokea hata siku moja akaniweka chini akanieleza hali yake halisi, namna ambavyo alivyo, na mimi nilimwamini kwa moyo wote. Kwa hiyo hata ile nguvu ya kusema kwamba tupime, sijui tufanye hivi, kiukweli nilikosa wazo hilo. Kwa hiyo tulikuwa tunaishi hivyo na tulikuwa tunaingiliana. Sasa mara baada ya kuona vidonge hivi, kiukweli moyo wangu ulipata mfadhaiko mkubwa sana. Nikawa naumia na bado ninaumia na sijui hata la kufanya. Kuna wakati unanijia nawaza nikapime, lakini je, matokeo yake yatakuwaje? Kiukweli nimechanganyikiwa, nimekuwa ni mtu wa kulia, na ukizingatia mpenzi wangu huyu kwa sasa amesafiri, kwa maana ni mtu ambaye kazi zake ni za kusafiri sana, naenda nje anarudi. Kwa hiyo kipindi hiki hayupo, nimebaki mimi mwenyewe. Kiukweli kuna wakati natamani hata nijiue, kuna wakati natamani nikapime, lakini naogopa. Kwa hiyo niko katika hali ya namna hiyo, naomba unipatie ushauri, nifanyaje? Kisa hiki yawezekana kuna wengi sana ambao mnapitia changamoto hii kwa wakati huu. Mapenzi ya leo yako ya namna hiyo. Watu wengi huwa wanapenda kuficha yale ambayo yako ndani yao, na ndio maana tunasema unapokutana na mtu basi kama una mashaka naye ni vema mkapima afya zenu, mkajiridhisha, ili mradi maisha yaweze kuwa sawa. Tukirudi katika ushauri wa dada hapa, nini ufanye dada yangu? Kwa mimi nakushauri kwanza piga moyo konde, nenda kapime. Kwa nini ukapime? Kwa sababu kwanza itakupatia nguvu ya kuanza maisha yako mapya. Najua majibu ambayo utakayoenda kuyapata huko yawezekana mengine yakakuvunja moyo, lakini ili mradi alikuwa anatumia vidonge, manake huyu mtu anajali afya yake. Na kitu ambacho natakiwa ufahamu ni kwamba mgonjwa wa ukimwi Kama anatumia dawa zake vizuri, inafika hatua vile vipimo, vile virusi vinakuwa uzalianaji wake uko chini sana. Na inapofikia hali hii, hata akienda kupima hospitali anaonekana hana virusi. Kwa hiyo hata kuwa na uwezo wa kukuambukiza wewe virusi hivyo vya ukimwi katika hali hiyo. Kama alikuwa hamezi dawa hapo sawa. Ukigusa tu lazima upate gonjwa hili. Lakini kama alikuwa anatumia dawa vizuri na kitu kinaitwa viral load ikawa iko chini sana, kiasi kwamba akienda kupima ukimwi hauonekani au virusi havionekani, basi hapo mama, hata kama umeshiriki naye mara ngapi, hauwezi kupata HIV. Na ndio maana kuna wanandoa wengi tu ambao unakuta mwanamke ana virusi, mwanamume hana, lakini wanaishi vizuri, hakuna anayemwambukiza mwenzie. Kwa nini? Kwa sababu anapotumia vidonge vizuri, maana yake virusi hivi vinakuwa vinashindwa au vinakuwa havina uwezo wa kujizalisha. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi zaidi yeye kukulinda wewe, kwa maana hata kama mtashiriki tendo la ndoa hautaweza kupata virusi. Kwa hiyo kitendo cha kuona dawa, kwanza shukuru Mungu kwamba uko na mtu ambaye anajali afya yake na anakujali wewe pia. Angekuwa hatumii kabisa, basi hapo ndugu yangu kweli ungejigea matumaini na 100% kwamba sasa mimi ni mwathirika. Kwa hiyo nenda kwanza kapime hospitali, na mara baada ya kwenda kupima ikigundulika hauna, basi mshukuru Mungu, na akija huyo mtu mweke chini, mweleze nimeona kitu fulani fulani fulani, kiupole kabisa. Usije ukatumia paniki. Paniki itamfanya huyo mwanamume apoteze vitu vingi sana, ikiwemo kujiamini, ikiwemo kujihisi kwamba yeye ni mkosaji, ikiwemo kupoteza ile confidence ya kuwa na wewe tena. Kaa naye chini, baada ya salamu, mmekaa vizuri, mmekula, mmeshiba, mweleze kwa upole, mpenzi wangu, kuna kitu leo nimekiona kimenishangaza kidogo. Wakati nafanya zangu usafi, niliona kitu fulani katika begi yako, ni kama vidonge hivi ambavyo wanaviita vya ARV vimekujaje kujaje pale, hebu naomba nipate ufafanuzi kidogo. Kwa mwanamume ambaye anakupenda na anakuhitaji, basi lazima ataanza kukueleza ule ukweli halisi wa nini kinaendelea. Bwana, kweli nina virusi lakini natumia dawa na kwa sasa hivi nipo katika kiwango fulani fulani fulani. Kwa hiyo atakapokueleza ukweli huu na wewe ukapima afya yako uko sawa, kwa hiyo una maamuzi sasa. Ukubali kuendelea kuishi naye au ujitenge naye katika mazingira ambayo yeye hayatamuumiza. Lakini as long as anatumia dawa tena kwa usahihi, basi fahamu kwamba huyo bado anajali afya yake na anakujali pia. Kwa hiyo hili ni jambo la kwanza, pima afya yako. Lakini jambo la pili, anapokuja kaa naye chini, mweleze, na anapokueleza kama moyo wako utalizia, ishi naye kwa kufuata misingi ya afya, hataweza kukuambukiza. Na kama moyo wako haujalizia, basi ondoka, lakini ondoka katika misingi ambayo haitamuumiza zaidi. Hili ni jambo la pili. Lakini kitu kingine cha kuongezea hapa ni ushauri wa jumla kwa mabinti na wadada na kina kaka wote. Najua siku zote matatizo na shida ndizo huwa zinatupeleka katika matatizo mengine. Unapokuwa na changamoto, unahitaji huduma, unahitaji fedha, usikurupuke kufanya maamuzi haraka. Kwa mfano, maamuzi ambayo alifanya huyu dada ya kwamba mwanamume tu amekutongoza, anakwambia njoo tuishi pamoja, kwa kuwa una ugumu wa maisha, sema ngoja tu nikaishi naye. Ukifika pale hakuna kuuliza afya, hakuna kunini, unaishi naye. Umemwamini kiasi gani, mmekaa muda gani wewe na yeye, mkajadili, mkaongea kuhusu afya zenu. Kwa hiyo lazima Tutambue kwamba dunia hii imebadilika, na la msingi ni kwamba afya yako ni muhimu zaidi. Kwa hiyo huu ushauri wa kwanza, lakini ushauri wa pili, tupende kuwa na desturi ya kujitegemea. Kujitegemea haimaanishi ufanye biashara kubwa. Maana wengine ukimuuliza au ukimwambia kuhusu kujitegemea, kwambia sasa mimi nitapata wapi mtaji wa 200,000, nitapata wapi mtaji wa 100,000? Maisha ya kujitegemea hayaanzagi na kitu kikubwa. Anza hata na mtaji mdogo wa matunda tu wa shilingi 10,000, 15,000. Anza hata na mtaji mdogo wa karanga tu wa kiasi fulani, kiasi fulani. Lakini kama utakuwa na nidhamu ya pesa ndogo ambayo unaingiza, hiyo hiyo ndogo itaweza kukuingizia kitu kikubwa sana. Kwa hiyo tupende kuwa na ujasiri wa kusema naweza kusimama mwenyewe katika biashara fulani nitafanikiwa, katika jambo fulani la kimaendeleo nitafanikiwa. Hii itakusaidia sana kuweza kuepukana na kuingia katika sehemu ambazo kesho zitakuwa majuto kwa upande wako. Hili ni jambo la pili. Lakini jambo la tatu, hofu ya Mungu. Kokote pale ambako kuna hofu ya Mungu, maana yake kuna matendo mema. Kitendo cha wewe mwanamke kukubali kwenda kuishi kwa mwanamume hali ya kuwa hamjafunga ndoa, maana yake hauna hofu ya Mungu. Sasa unapokosa hofu ya Mungu, kwa kawaida shetani anakuwa ni rafiki yako, na siku zote shetani hana urafiki na binadamu. Kwa hiyo utaingia huko, atakufanyisha maasi, na mara baada ya kufanya uzinifu unapata changamoto kama hizo, unaanza kuilaumu nafsi yangu kwamba da, laiti kama ningejua, bora tu ningeendelea kupambana mwenyewe, bora ningeendelea tu kufanya vibiashara vidogo vidogo, bora ningeendelea na kitu fulani. Lakini wakati unasema bora ninge, tayari mambo yameshaharibika. Kwa hiyo tujitahidi sana kuongeza imani za nafsi zetu kwa imani zetu. Kama ni Muislamu, hebu fanya ibada sana. Kama ni Mkristo, fanya ibada sana, kwa sababu kwa kufanya huko ibada Mungu atakukutanisha na mtu sahihi na kwa wakati sahihi. Yaani sitarajii kama huyu dada angekuwa mcha Mungu angekubali kwenda huko. Lazima angesema hapana, kama unanipenda sawa, lakini hebu fuata hatua hizi hizi hizi. Wangetambulishana, wangejuana, angeolewa na maisha mengine yangeendelea. Maradhi hayo ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Kwa sababu unaweza ukaolewa ukiwa mzima, mume wako akawa mzima, baada ya miezi mitatu minne akakuletea ukimwi. Kwa hiyo maradhi ni exceptional, ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu akipanga iwe itakuwa. Kwani kuna makahaba mangapi wanafanya ukahaba lakini hawapati ukimwi? Lakini wewe ukigusa siku moja inawezekana ukawa umenasa tayari. Kwa hiyo tujitahidi kuwa wacha Mungu, itatusaidia sana sana sana. Sasa kama umesikiliza kisa hiki hadi hapa, hebu tuambie kwamba kwanza umejifunza nini kupitia kisa hiki. Hii itakuwa ni komenti yako ya kwanza. Lakini komenti ya pili tuambie unamshauri nini huyu dada kuhusu uoga wake wa kwenda kupima mara baada ya kuona katika begi la mume wake kuna vidonge vya ARV, kwa maana mume wake ni mwathirika. Je, unamshauri nini? Au ingekutokea wewe hali ya namna hii ungefanya nini? Hebu tuwekee komenti yako hapo chini. Mawazo yako yanawezekana yakawa tija kwa watu wengine wakajifunza na kuelimika kutokana na kile ambacho umekiongea. Kwa kusema haya, asante sana kwa kunisikiliza na msisahau kusubscribe katika chaneli hii. Lengo tu uwe wa kwanza kuweza kupata dondoo mbalimbali, simulizi, visa, mikasa na ushauri wa kimapenzi kutoka hapa hapa katika kipindi kipendwa cha ushauri wa mapenzi. Lakini kwa sasa sina mengi zaidi na nikukaribishe tu katika darasa la mahusiano ambalo hili lipo kupitia WhatsApp. Nitafute WhatsApp kwa namba zangu hizo, andika tu darasa la mahusiano, nitakupatia taratibu namna wa kujiunga na darasa hilo. Then Nitakuunganisha, utaweza kupata masomo na elimu pana zaidi juu ya mahusiano, uchumba, ndoa na mengine ambayo yanahusu maisha yetu. Asanteni na niwatakie siku.